Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Taarifa zisizo za rushwa zilihamishiwa ofisi husika, na katika kipindi tajwa tumekamilisha uchunguzi wa majalada 12 na kufungua mashauri 9 mahakamani yaliyowahusu walimu, muuguzi na watumishi wa halmashauri. Aidha, mashauri 4 yamekamilika mahakamani ambapo jamhuri ilishinda mashauri 3 na kushindwa shauri moja. Vile vile jana Juni 30 tumemfikisha katika mahakama ya wilaya ya Bahi Bwana Adam Israel Richard, huyu ana miaka 49 na alikuwa ni kaimu katibu wa tume ya watumishi wa walimu wilaya ya Bahi, ambapo amefunguliwa shauri la jinai namba 58 la mwaka 2020 akishtakiwa kwa makosa 8 ya kuomba na kupokea rushwa ya shilingi 450,000 kutoka kwa walimu wawili ili awasaidie katika mchakato wa kupandishwa madaraja. Uchunguzi wetu umeonyesha kwamba mshtakiwa alitenda makosa hayo kinyume na kifungu cha 15 kifungu kidogo cha kwanza A cha sheria kuzuia kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 kati ya Mei na Juni mwaka 2019. Kwa hiyo hapa tukumbuke ndugu zangu kwamba makosa ya jinai hayafi. Awali tarehe 25 Machi mwaka huu tulifikisha bwana huyu huyu Richard mahakamani hapo Bahi na kumfungulia mashauri mengine 4. Na wakati naongea nanyi, maana siku hiyo tulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari, niliwataarifu kwamba tulipata taarifa nyingi zaidi za huyu bwana na tuendelea kuzifanyia uchunguzi, na hiyo ni mojawapo ambayo tumekamilisha na tumefikisha mahakamani, na bado walimu wengi wamekuja kwetu kushtaki, kulalamika kwamba walitakwa rushwa na huyu bwana. Kwa hiyo tunaendelea kumchunguza. Ndugu waandishi wa habari, Takukuru mkoa wa Dodoma inakusudia katika robo ya Julai hadi Septemba 2020 kuweka nguvu zaidi katika kuelimisha na kudhibiti rushwa inayohusiana na uchaguzi. Tunapenda kuwaasa wanadodoma kuwa makini na watiania au wagombea wasio waadilifu wa nafasi mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu na kujiepusha na kuwakataa wote ambao watatumia vitendo vya rushwa ili kutaka kushinda nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi huo. Tusikubali kutumika, kwani mtoaji na mpokea rushwa wote ni wahalifu. Aidha, tunapenda kuwakumbusha wote ambao watakuja hapa Dodoma kwa ajili ya shughuli zote za kisiasa kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama vipo makini na tayari kuwashughulikia ipasavyo wote ambao wanakusudia kutumia vitendo vya rushwa wakati wakiwa hapa ili kufanikisha malengo yao. Tunawashukuru wananchi kwa ushirikiano wao na tunawasihi waendelee kutupatia taarifa za ukweli, kwani mapambano dhidi ya rushwa ni ya kila mmoja wetu. Nawashukuru sana. Sheria inaharamisha kitendo cha yeyote mwenye mamlaka kutoa sharti ya ngono ili aweze kutoa haki au upendeleo wowote kwa mtu mwingine. Sasa hilo unaloliongea ni sahihi kabisa, na hata utafiti ambao umefanywa na Takukuru hapa karibuni umeonyesha kwamba wapo wanavyuo, wanafunzi ambao wanatumia miili yao au wanapanga kwa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba mwalimu anaingia kwenye mikono yao. Wanatumia miili yao ili wapate ambacho wanachokipata. Sasa kisheria hiyo haiwezi yeye mwanafunzi yule hana mamlaka. Kwa hiyo hatuwezi kumshtaki huyu mwanafunzi kwa kifungu hicho cha 25 cha rushwa ya ngono. Anaweza akatafutiwa kosa lingine, lakini ni mapungufu ambayo yapo kwamba upande huu wa pili ukiamua wao wenyewe kuanzisha ni tatizo. Ni swala ambalo Takukuru limeiona na inaifanyia kazi ili serikali ikiwezekana hilo swala liweze kurekebishwa. Tunatarajia wale wenye mamlaka wazingatie uadilifu, maadili ya utendaji wao kazi, wasikubali kuingia mtegoni wanapotegwa na hao labda wanachuo tuchukulie mfano. Lakini kama tafiti ilivyoonyesha, hawa wanafunzi wengine ambao wanatumia, wengine wanapanga hata as a group wanakubaliana kwamba hebu tumtumie Ana aende akamshawishi mwalimu Musa. Baada ya hapo sisi wengine wote sasa marafiki zake Ana tutafaidika.
Tutapata na hatuwezi kufelishwa vitu kama hivyo. Sasa hili ni tatizo tumeliona, na kama nilivyosema, TAKUKURU inashughulikia ili ikiwezekana hili swala liweze kuharamishwa nalo liwe kosa la jinai kwa upande wa pili, kwa sababu mtoaji na mpokeaji rushwa wote wana makosa, ingawa tunawatarajia sasa hawa wahadhiri, hawa wenye mamlaka wasikubali kuingia mtegoni wanapoingizwa kwenye mtego kama hiyo, waweze kuchomoa wakizingatia maadili. Tatizo kubwa ambalo limeonekana ambalo linapelekea hili tatizo la rushwa ni ukosefu wa maadili. Kwa hiyo iwapo wote watazingatia maadili yao ya utumishi, basi hawataweza kuingia kwenye mitego hiyo. Na iwapo wanafunzi nao watazingatia maadili ya kwetu ya Kitanzania, hawawezi wakatumia miili yao, hawawezi wakataka mafanikio kwa njia za kujidhalilisha na kushusha utu wao kwa namna hiyo. Sisi ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Vitendo vyovyote vya rushwa, hata kabla ya leo, mtu yeyote angefanya kitendo chochote cha rushwa kabla ya leo, tukipata ushahidi ni kwamba tutachukua taratibu, tutachukua hatua stahiki kulingana na sheria. Kwa hiyo hata hawa ambao wameambiwa leo, mimi nilisikiliza, lakini nilisikia kabisa angalizo kwamba taratibu za chama ambacho kimesema hivyo zizingatiwe. Lakini mimi hapa leo nasisitiza kwamba taratibu za nchi zizingatiwe, kwa maana kwamba yeyote ambaye atakiuka atatumia mwanya huo sasa kutoa au kuahidi kutoa rushwa, taratibu za nchi zitafuatwa. Na sio kwa kuanzia leo tu, jana, juzi na huko nyuma kuna watu ambao labda tuliona wanakuwa na viashiria kama hivyo, tayari tumeshaanza kuchukua hatua. Kwa hiyo huu sio mwanya, na ukifuata kama ulisikiza vizuri ni kwamba unapaswa kuzingatia taratibu na kanuni za chama, lakini cha msingi zaidi ni kuzingatia taratibu na kanuni za nchi ambazo zinakataza vitendo vyote vya rushwa. Na uzuri chama ambacho kimesema kwamba wamefungua hilo dirisha leo kinajulikana kwamba kinakataza vitendo vya rushwa na ndio namba moja katika kupambana na rushwa hapa nchini. Kwa hiyo takwimu tulizonazo za vitendo vya rushwa ya ngono ni chache sana. Kwa mkoa wa Dodoma, kati ya 2018 mpaka sasa hivi tunazo kesi 2 tu. Lakini hiyo haionyeshi kwamba kitendo cha rushwa ya ngono katika mkoa wetu ni vichache kiasi.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.